Dr. Rafiki, huduma bora ya afya karibu yako. Naam, karibu sana kwenye elimu ya afya na Dr. Rafiki. Kama umewahi kusikia watu wakisema kwamba pilipili inaongeza nguvu za kiume, basi leo tutakwenda kuchambua mada hii kwa undani kabisa. Je, kuna ukweli wowote wa kisayansi kuhusu pilipili kuwa inaongeza nguvu za kiume au ni maneno ya mtaani yanayozunguka bila uthibitisho? Basi ikiwa wewe ni mwanaume unayetaka kuelewa hali yako ya afya au ni mwanamke unayetaka kumsaidia mwenzi wako, basi video hii ni muhimu sana kwa ajili yako. Karibu sana, mimi naitwa Dr. Rafiki. Unajua watu wengi wanapokuwa wanatumia pilipili, kuna hali huwa inatokea mwilini. Mwili unapata joto, moyo unaanza kwenda mbio, mwili unasisimka na unaanza kujisikia kama kuna nguvu au hamasa ya kufanya jambo fulani. Sasa hiyo hali ndio watu huichukulia kuwa inaongeza pia nguvu ya kufanya tendo la ndoa. Sasa swali la msingi ni hili: je, hiyo nguvu unayohisi ni nguvu ya muda mfupi au ni nguvu endelevu? Na je, kweli pilipili ni tiba ya nguvu za kiume? Sasa ngoja nikifahamishe vizuri. Pilipili na kemikali inayoitwa capsaicin. Hii capsaicin inapofika mwilini huwa inachochea mfumo wa fahamu na kuongeza mzunguko wa damu. Ndio maana mtu anapoitumia anajihisi kuwa joto linapanda, mapigo ya moyo yanaongezeka na hata anajihisi kama mwili umeamka hivi. Na kwa sababu capsaicin huongeza msukumo wa damu, kuna baadhi ya watu wanaoitumia pilipili wanaweza kuhisi hata sehemu za siri zimepata msisimko fulani. Kwa hiyo, kwa namna fulani pilipili inaweza kuongeza msukumo wa damu kwa sehemu mbalimbali ikiwemo sehemu ya kwenye uume. Lakini sasa hapa ndipo watu wengi wanakosea. Kuhisi msisimko wa dakika chache haimaanishi umetibu tatizo la nguvu za kiume. Kupata msisimko huo ni hisia ya muda mfupi, sio tiba. Tatizo la nguvu za kiume mara nyingi haliji tu kwa sababu ya kutokula pilipili. Chanzo chake huwa ni mambo kadhaa yanayohitaji uchunguzi maalum. Mtu anaweza kuwa na shida ya shinikizo la damu, yaani ugonjwa wa presha au kisukari, hali ambazo zinaharibu mzunguko wa damu kabisa. Pia inaweza kuwa mtu anakabiliwa na msongo wa mawazo au kuchoka kupita kiasi. Na kuna wengine ambao hutumia pombe, sigara na madawa ambayo yanadhoofisha nguvu zao bila kujua. Sasa ukijikuta kila siku unategemea pilipili kama njia ya kupata nguvu, ujue unajaribu kufunika tatizo ambalo bado hujalijua na chanzo chake. Unajipa matumaini ya muda mfupi, lakini chanzo cha shida kinasalia ndani bila kutibiwa. Na mbaya zaidi, ukikaa kimya, hali hiyo huweza kuendelea kuharibu maisha yako ya ndoa, kuathiri kujiamini kwako na hata kusababisha msongo zaidi wa mawazo. Sasa kula pilipili kwa ajili ya kutafuta ladha hakuna tatizo. Pia kwa kiasi fulani inasaidia mmeng'enyo wa chakula, inasaidia kupunguza uchovu wa mwili na ina viambata ambavyo vinasaidia kinga ya mwili. Lakini ukigeuza pilipili kuwa ni dawa yako ya kuongeza nguvu za kiume, hiyo sio sahihi kabisa. Kitu cha muhimu kwanza ni kujua chanzo cha tatizo lako na kutafuta tiba ya kitaalamu ili kuondoa tatizo hilo. Na kama unahisi mambo si shwari upande wa nguvu zako za kiume, usinyamaze, usikimbilie maneno ya vijiweni, tafuta msaada wa kitaalamu. Ndio maana mimi niko hapa, daktari wako Dr. Rafiki. Kazi yangu ni kusaidia kufahamisha kuhusu afya yako na pia kukupa mwongozo sahihi kuhusu afya yako. Hakikisha umesubscribe kwenye chaneli hii ya Dr. Rafiki kwa elimu zaidi kuhusu afya. Like na share ili na wengine pia wajifunze. Tutaonana tena kwenye video inayofuata. Mimi ni daktari wako Dr. Rafiki, nikutakie afya njema.